Tuungane naye mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Msimamo wetu kama shirikisho la bodaboda hususan kanda ya Kariakoo, hatutaandamana tarehe 24, na bodaboda yoyote atakayejitokeza kwenye maandamano hayo atakuwa yuko kinyume na shirikisho. Kwa hivyo tutamwajibisha sawasawa na sheria na katiba ya chama chetu.
Mwenyekiti wa shirikisho hilo mkoa wa Dar es Salaam Saidi Chenje akizungumza na waandishi wa habari amesema kwa kipindi kirefu kada hiyo ilikuwa ikitumika vibaya na baadhi ya vyama, hasa yanapoitishwa maandamano na kuwekwa wazi kuwa hawatashiriki maandamano yaliyoandaliwa kufanyika Januari 24.
Waweze kujadiliana masuala ya nchi, waweze kujadiliana masuala ya kimaendeleo na masuala mengine. Sasa tunaomba sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa huu wetu wa Dar es Salaam hatuwezi kushiriki katika hayo maandamano, na bodaboda yoyote atakayeonekana siku hiyo, siku ya maandamano, huyu atakuwa sio bodaboda ambayo yuko katika vyama vyetu vya mkoa wa Dar es Salaam.
Baadhi ya watu waitufuata sisi bodaboda, watu wao wamevaa magwanda ya kaki na wengine wamevaa meusi, kwamba tunawaomba siku tarehe 24 mtu support kwenye maandamano yetu, nyinyi mtakaa mbele na bodaboda, sisi tutakuwa nyuma. Tukawaambia hivi, hilo jambo haliwezekani. Sisi Mheshimiwa Rais tuandamane kwa lipi hasa?
Aidha, chama cha watu wenye ulemavu waendesha bajaji mkoa wa Dar es Salaam nao wameungana na wenzao kupinga maandamano yaliyoitishwa na Chadema na kuweka wazi kuwa hawatashiriki, huku wakitoa wito kwa Chadema kufikisha ujumbe wao kwa njia nyingine isiyokuwa ya maandamano.
Sisi kama walemavu, muda mwingine tunaona tunaingiwa hofu kwamba inaweza likatokea la kutokea, nchi ikaingia machafuko, na mwisho wa siku waathirika namba moja tunakuwa pia na sisi tumo. Haya maandamano tunayapinga kwa namna yoyote. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndiye tumemkabidhi ulinzi wa nchi yetu, na yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Inapotokea masuala ya maandamano kama haya, waathirika wakubwa wanaeleweka: walemavu, kina mama na watoto ndio wanaoathirika sana. Hivyo basi, naomba wale wote wanaoandaa maandamano haya wakae chini kwanza, wafikirie watu wa aina hizo tatu.
Kwa hiyo mimi naiomba jamii, hata asiyekuwa mlemavu asiungane na hili janga la maandamano. Jamani, sisi Watanzania hatuwezi vita.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.